Natoa shukrani za dhati kwa wewe ambaye umechukua hatua ya kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha kubonyeza alama ya kengele kuwa mtu wa kwanza kupata habari zote za kimichezo, burudani na habari zote ambazo zinakuwa zinajiri. Ikiwa hatujavuka nje ya mipaka ya Tanzania, tukiwa ndani ya Tanzania, nazungumzia Bongo Plus 255, nazungumzia nyumbani kwanza. Moja kati ya issue ambayo ina trend sana mitandaoni kuhusiana na michezo ama swala zima la michezo ni kuhusiana na Simba kutua Bukoba, lakini lengo kubwa ikiwa ni kwenda kupambana na Kagera Sukari. Mastaa wa Simba hawataki kuendelea na rekodi ya kufungwa na Kagera Sukari kama ilivyokuwa msimu uliopita, waliweza kufungwa nyumbani pamoja na ugenini. Lakini stori kamili na habari kamili ikiwa ni kikosi cha Simba kimewasili Kagera asubuhi ya leo pamoja na wachezaji wake. Lakini wachezaji hao wa Simba Sport Club wameapa kuvunja mwiko na kutokufungwa tena na Kagera Sukari katika mechi yao ya kesho inayopigwa katika uwanja wa Kaitaba. Lakini Simba wamewasili kwenye uwanja wa ndege mjini Bukoba leo tayari kwa mchezo huo wa kesho wa ligi kuu dhidi ya Kagera Sukari, wakiwa na kumbukumbu ya kufungwa mabao 2-1 msimu uliopita kwenye uwanja wa Kaitaba. Akizungumzia mchezo huo, beki wa Simba Haruna Shamte ambaye amejiunga na mabingwa hao wa msimu huu kutokea Lipuli ya Iringa amesema kwamba wanataka kufuta rekodi yao mbaya kwa Kagera Sukari. Shamte alisema kwamba upinzani wao unapojiamini kupitiliza kwao ni faida sana kujituma na kupata matokeo, akisisitiza kwamba licha ya kuheshimu uwezo wa Kagera Sukari hautaweza kuzuia malengo yao. Timu ambazo zinakaa na wachezaji kwa muda mrefu ni nzuri, kwani wanakuwa wanajuana kama ilivyokuwa kwa Kagera Sukari, lakini kwa sasa kikosi chao kimebadilika. Tunajua sio mechi ya kupata mtelemko, ndio maana tumefanya mazoezi ya nguvu kuhakikisha tunakuwa fiti kwa ajili ya mchezo huo. Mechi itakuwa ni ngumu ila tutapambana, aliyasema hayo kiungo huyo Shamte. Naye kiungo wa Simba Jonas Mkude aliweza kusema kwa ufupi mechi hiyo kwamba dakika 90 ndio mwamuzi wa mchezo na kwamba mambo ya msimu uliopita hayana nafasi kwao. Sasa hivi wamejipanga kufanya maangamizi dhidi ya Kagera Sukari kuhakikisha kwamba wanaibuka kuwa washindi katika mchezo huo ambao unatarajiwa kufanyika dhidi ya Simba. Lakini mchezaji yote anapocheza akili yake inakuwa inawaza ushindi tu na anaangalia mechi ya kesho na sio nini kilitokea msimu ulioisha. Hapo tutakuwa hatufiki kwenye malengo yetu, aliyasema hayo kiungo huyo Jonas Mkude. Lakini wakati mastaa wa Simba wanaweza kuvunja mwiko wa upande wa mabeki wa Kagera Sukari, lakini katika mchezo huo mastaa wa Simba ama viongozi hao na vinara wa soka Simba Sport Club, wakati mastaa wao wakiwaza kuvunja mwiko wa upande wa mabeki wa Kagera Sukari, David Luhende alisema mchezo wa kesho utawashangaza watu wengi sana. Aliweza kuzungumza kwa ufupi na ikawa ndio hitimisho kwamba Simba wanafungwa kwa sababu saikolojia zao zinakuwa zinatuwazia tofauti. Hilo tufanyi tuone mchezo ni rahisi. Kuna wachezaji wapo vizuri kiufundi ila tutapambana nao, aliyasema hayo Luhende. Moja kati ya story ambazo zimeshika vichwa vya habari na kugonga vichwa vya habari huko Instagram, Facebook pamoja na Twitter na moja kwa moja katika majarida mbalimbali ya michezo. Leo tumekudropishia moja kwa moja kuhusiana na story ya Simba. Endelea kutufuatilia moja kwa moja kwa kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Utakuwa ni mtu wa kwanza kupata habari zetu na taarifa zote ambazo zitakuwa zinajili. Na hii ni Za Leo TV, na kutakia siku njema.